Yes, shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana. Nimefurahi tena kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe hapa. May God bless you wherever you are. Yes, nimefurahi sana kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimekuwa na siku zilizokuwa bize kidogo, japo namtukuza Mungu. Ratiba ya mwanadamu ipo kwenye mikono ya Mungu kila wakati, na sisi kama wanadamu kazi yetu ni kumwomba Mungu kwa ajili ya ratiba na mipango yetu. I've been very busy. Nimejikuta niko busy sana. Nimefurahi sana kukuona hapa, nimefurahi sana kukutana na wewe tena kwenye madhabahu hii. Wengi wenu pia ni watoto wangu wa muda mrefu, nimewamisi kwa muda mrefu. Kidogo pia tumekaa muda mrefu kidogo bila kufanya semina, kwa hiyo I miss you already, nimewamisi sana, ninawaombea kila wakati. Lengo langu na matumaini yangu ni kuona mnafanikiwa katika mwili na katika roho. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine pia jifunze kuomba kwa ajili ya viongozi wako wa dini, jifunze kuomba kwa ajili ya wale viongozi wako wa kiroho. Ujue kwa kadri ninavyoendelea kukua katika huduma, ninaelewa pia ugumu sasa wale waliotutangulia katika huduma, ule ugumu waliokuwa wanapita katika maisha hiyo. Wakati mwingine unaweza ukajikuta bize kwa masaa karibu 18 mpaka 16, alafu unapata unakosa muda kabisa wa kupumzika. Kwa hiyo Pray kwa ajili ya sisi, tuombee pia. Mungu atusaidie. Wakati wote ule ambapo Mungu ameweka burden ndani yako au ameweka mzigo ndani yako, huwa unatamani ule mzigo ufike, utimie kwa wakati. Kwa hiyo kila wakati huwa tunang'ang'ana kuhakikisha yale makusudi yanatimia kwa wakati, na ndio mara nyingi unajikuta tuko busy sana. Nime experience kuwa busy kwa kipindi sasa, huu nafikiri ni mwezi au mwezi na nusu, nimejikuta niko busy sana. Unaona, tulikuwa wakati mwingine tunapata neema ya kukutana live, lakini ninashindwa pia kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Juu ya yote ninampa utukufu Mungu. Ninafurahi kukuona hapa tena. Mulumba Noel, may God bless you Mulumba Noel, my son. Ni mtoto wangu huyu sasa, sio wa muda sana, lakini amekuwa mtoto wangu. Nimefurahi kukuona hapa. The Only Minor, Mungu akubariki, nimefurahi kukuona hapa. Anita Komba, nimefurahi kukuona hapa my daughter. Maureen Jerry, nimefurahi kukuona hapa my daughter. Mungu akubariki sana. MC Blansita, nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Anie Mihayo, may God bless you. I'm happy to see you here. Mungu akubariki sana. Kasi Hanseli, nimefurahi kukuona hapa. Mama Lao, nimefurahi kukuona hapa Mama Lao. Messi David, nimefurahi kukuona hapa. Sita Sauni, nimefurahi kukuona hapa. Agnes Mgaya, nimefurahi kukuona hapa. Umi J, nimefurahi kukuona hapa. Mtwara Perfume Store, nimefurahi kukuona hapa. Kaengerita, nimefurahi kukuona hapa. Joyce, nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Very happy to see you here. Zati Christi, Mungu akubariki sana. I'm happy to see you here. Leila Sheila, very happy to see you here. Doris Robert, ninafurahi sana kukuona hapa. Namba ya WhatsApp, Doris anauliza, nambari ya WhatsApp ni 0764 20 58 71. Kama ni message, ukipata neema ya kujibiwa, mshukuru Mungu sana. Mtwara Perfume, Mungu akubariki. Esther, Mungu akubariki sana. Ndina Bed Store, nimefurahi kukuona hapa Ndina. Ni mtoto wangu wa muda mrefu. Lily, my daughter, I'm happy to see you here. Juliana, Mungu akubariki sana. Kerry, Mungu akubariki sana. Kuna mtu anasema pastor, naomba useme neno usiku wa leo kwa ajili ya mitihani. Yes, nilikuwa nazungumza na mtu mchana wa leo pia. Na tulipata nafasi ya kutosha kuomba kwa ajili ya hao wote wenye mtihani. Ni vile tu hatujaweka public, lakini nilipata kuzungumza na mtu leo, alafu tulipata pia muda wa kuliombea. Elizabeth, mwito wetu ni kwa ajili ya kuomba pia kwa ajili ya watu, hata kama hatutaweka private, hatutaweka public, elewa kwamba tunaombea yale ambayo Mungu anatupa neema ya kuweza kuyaombea. Joyce, Mungu akubariki, nimefurahi kukuona hapa. Doris, Mungu akubariki, nimefurahi pia kukuona hapa. Unaweza pia ukaendelea kuniambia unanifuatilia kutoka wapi. Lizindila, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona my daughter Lizindila, nafikiri sasa huko Nairobi. Mungu akubariki sana. Tayana Dulayo, Mungu akubariki sana. Malcolm, Mungu akubariki. I'm happy to see you here Malcolm. Nijulishe pia unanifuatilia kutoka wapi. Usiku wa leo nitazungumza na wewe juu ya maombi. Watching from India. Mori, Mungu akubariki. Kari, Mungu akubariki kutoka Mwanza, Kilimanjaro, Nairobi, Kenya. Mungu akubariki sana Lizindila. Lizindila from Nairobi, Kenya. Mungu akubariki. Bunju, Dar es Salaam. Mungu akubariki. Moshi, Mungu akubariki. From Mwanza, Mungu akubariki kutoka Mbeya. Huyu ni Dina Diha, Mungu akubariki sana. Songwe, Kahama, Dar es Salaam, Mpanda, Mungu akubariki sana.
Watching from Morogoro, Mungu akubariki. From Mbeya, Dodoma, my daughter from Mwanza, nipo Dodoma, naitwa Rachel. I'm happy to see you here, Rachel. Nairobi, huyu ni Lela Sheila, Mungu akubariki. Itika Buku, my daughter from Mbeya, Mungu akubariki sana. Tayana Ndula kutoka Kahama, kutoka Tarime, Mungu akubariki. Arisha, Alice Arusha, Sumbawanga, Morogoro, Songwe, Anita Komba, Kahama. I didn't know kama uko Kahama Anita pia. Nilifikiri bado uko Dar es Salaam. Endelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Pia ita ndugu jamaa na marafiki. Usiku wa leo nizungumze na wewe from Kilombero. Mungu akubariki. Huyu ni Benda Songwe iPhone. Mungu akubariki. Nimewamisi sana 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 sana. Nimewamisi sana sana sana. Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Tarime tunawamisi siku tukuone. Mungu akubariki. Endelea kuomba kwa ajili ya Tarime. Endelea pia kuomba Mungu afanye kitu, na pia huku unaendelea kuomba, unaweza pia ukajitahidi nawe kufanya kitu kwa ajili ya Tarime. Wakati mwingine huwezi ukajua Mungu akakutumia kama wewe lango la Tarime la kusimama kwa ajili ya Tarime. Baba, sema kitu kuhusu kazi yangu leo. Ninaibariki kazi yako kama ni uko kazini. Mungu akubariki sana. Tunakusubiri Mwanza mtumishi. Yes, kama uko Mwanza, Mwanza tutakuwa na semina tarehe Mwanza tutakuwa na semina tarehe, nikumbushe Mwanza ni tarehe ngapi? Watching from Dar es Salaam, Tabora, Mbeya. Mungu akubariki Mariam Ambolkilia. Yes, Mwanza tutakuwa na semina tarehe na sina uhakika kama nimekosea tarehe 17, tarehe 17 na yes, tarehe 17 na 18. Mungu akubariki sana. Mwanza tutakuwa na semina tarehe 17 na 18. Tutakuwa na semina tarehe 17 na 18. Na kupigia hupokei simu mtumishi. Ninashindwa kuexplain kwa nini nisipokei simu. Nilishaeleza hili jambo sana sana sana. Mwanza tutakuwa na semina tarehe 17 na 18. Mahali ni Monarch. Kwanza niwape pole wale ambao wote walifikiri ni tarehe 16, 17 na 18 mwezi wa sita wakaenda kwenye ukumbi na wakakosa. Niwape pole. Ni tarehe 17 na 18 mwezi wa saba. Ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Mahali ni pale Monarch Hotel. Lakini pia tutakuwa na semina Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa saba na tarehe 1 na 2 mwezi wa 8. Semina hii ya Dar es Salaam itafanyika. My Alice One, Mungu akubariki sana. Huyu ni mdada wa huyu ni rafiki yangu My Alice One. Nafikiri ni yeye nilimpatiaga jina ni dada. Okay, tutakuwa na semina tarehe 31. Tutakuwa na semina tarehe 31 mwezi wa saba, na tutakuwa na semina pia tarehe 1 na 2 pale Mbezi Beach Goigi, Mbezi Beach Goigi. Wa tarehe 31 itakuwa ni tarehe 31 itakuwa ni kuanzia saa 6 mpaka saa 12. Tarehe 1 pia itakuwa ni kuanzia saa 6 mpaka saa 12, na tarehe 2 itakuwa ni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Kwa tuna ratiba hizo za semina pia.
Usisahau pia kwamba Arusha tulikuwa tunaandaa semina. Tulikuwa tuna mpango wa kuandaa Arusha semina. Dodoma pia tulisema tunaandaa semina. Nikumbushe pia wale ambao walitoa ahadi za michango ya semina. Kwa mfano semina ya Dodoma tulitegemea kuifanya tarehe mwisho wa mwezi huu. Kwa wale waliotoa ahadi ni wachache sana wametimiza. Timiza ile ahadi yako ili tuone tunaweza tukafanya nini pia. Alright. Mungu akubariki sana. Nitakwenda direct kwenye somo langu la leo. Nataka nizungumze na wewe juu ya maombi. Nataka nizungumze na wewe juu ya maombi. Nataka nizungumze na wewe juu ya maombi. Kama kawaida basi, wakati ninazungumza ukipata pointi ambayo unaona umeielewa zaidi au umeelewa nilichokisema zaidi, hiyo pointi iandike kwenye comment, itanisaidia mimi kuelewa kwamba bado tuko pamoja na unanielewa na unaendelea kunisikiliza. Nitazungumza juu ya kitu nilichokiita maombi. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mstari ule wa 5, mlango ule wa Wathesalonike wa kwanza mstari ule wa 5 mlango ule wa 17. Tafadhali nitazungumza na wewe kuhusu maombi. Kumbuka point utakayoielewa hakikisha unaiandika kwenye comment. Wakati pia ninafundisha nitasoma comment zako nione umeelewa nini, na wakati mwingine pia nitajaribu kuuliza maswali. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Maandiko yanasema hivi, nitasoma tu ka kipengele kadogo. Sitasoma mstari wote, nitasoma tu ka kipengele kadogo. Maandiko yanasema hivi: ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maandiko yanatuambia ombeni bila kukoma, pray without ceasing. Omba bila kukoma. Pray without ceasing. Haka ka kipengele ni ka muhimu sana kwa huku tunakokwenda, kwa sababu maandiko yametuambia pray without ceasing, omba bila kukoma. Mara zote sitaweza kueleza vya kutosha umuhimu wa maombi kwa maisha ya Mkristo. Badala yake nitajaribu kueleza kwa revelations, kwa kile kitu ambacho Roho Mtakatifu atataka nikizungumze au nikieleze. Lakini pia nitajaribu kuemphasize kwa undani zaidi, kwa ile level ambayo utaweza kunielewa. Hakuna njia rahisi ninaweza nikaitumia kuelezea maombi ukanielewa. Kwa hiyo ninachojaribu kukifanya, nitamwomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kwa level yako kile nitakacho kizungumza. Maombi ni ya muhimu sana kwa muamini. Maombi ni ya muhimu sana kwa muamini. By the way, sio waamini tu wanafanya maombi, watu wote wa dini zote na hata wale wasiokuwa na dini. Watu wote wa dini zote na hata wale wasiokuwa na dini wanatumia maombi kama njia mojawapo ya kuweza kujiunganisha na ulimwengu wa roho. Watu wote wanaomwamini Mungu, wasiomwamini Mungu, wale watu wa mataifa pia, wote wanatumia maombi kama njia ya kuweza kujiunganisha na ulimwengu wa roho. Kuna research niliyoifanya binafsi ya mambo ya rohoni. Hii ni research binafsi niliyoifanya mwenyewe ya mambo ya rohoni. Watu wengi wenye nguvu leo au wenye majina leo katika mambo ya roho, ambao ni watu ambao wameweza kufanya mambo ambayo kuna vitu vikifanyika kwa namna ya kawaida Huwezi ukavielezea kwamba vilifanyikaje. Baadhi ya research nilizozifanya, hawa watu wako kwenye Biblia na wengine hawako kwenye Biblia. Kwa research niliyoifanya nilikuja na conclusion hii. Watu wengi waliofanya mambo makubwa ambayo huwezi ukayaeleza yalifanyika fanyikaje, matukio ambayo yanawasha. Kuna vitu ukivielezwa unasikia masikio ni kama yanawashwa. Au kuna mtu unaweza ukasikia amefanya kitu fulani, yani mpaka ni unashtuka kwa namna hicho kitu kilivyotokea. Watu hawa wote ambao utawasoma leo kwenye Biblia au kwenye vitabu vingine vyovyote vya historical ambavyo pengine wamefanya vitu ambavyo tunaviita ni supernatural, ni vitu visivyoelezeka kwamba vilitokea tokeaje. Watu hawa walikuwa na discipline kwenye mambo mawili makubwa. Nisikilize kwa makini. Watu wote ambao nimefanya research wamefanya vitu vikubwa duniani ambavyo you cannot explain it kwamba vilitokeaje. Walikuwa wana discipline kwenye vitu viwili vikubwa. Moja, walikuwa wana discipline kwenye maombi. Ni watu ambao walikuwa na ni watu walikuwa na watu wa maombi sana. Mbili, walikuwa ni watu ambao wameriski au wamesacrifice vitu vya maisha yao. Kwa moja ni watu ambao walikuwa na discipline kubwa sana kwenye maombi. Neither wanamuomba Mungu au hawamuombi Mungu, kuna kitu wanakiomba. Lazima uelewe kwamba walikuwa wana discipline kubwa sana kwenye hilo eneo la maombi. Mbili, ni watu ambao walikuwa wamesacrifice maisha yao kwa sehemu kubwa sana. Those people, yoyote yule ambao utakuja kumtafuta leo kwa namna yote utakayoielewa wewe, ukagundua kwamba amefanya kitu ambacho hakuna namna yote ambayo tunaweza tukakieleza kwa namna ya kawaida watu wakaelewa, kwamba hakuna namna yote unaweza ukakieleza kwamba kitu hiki kimefanyika na watu wakakuelewa. Lazima utakuja kugundua nyuma yao kulikuwa kuna vitu viwili. Moja, kulikuwa kuna maombi. Mbili, kuna sacrifice iliyofanyika aidha ya maisha yao au ya vitu fulani. Kwa watu wote hao walikuwa na vitu viwili. Walikuwa na maisha ya maombi, na mbili, walikuwa wamesacrifice maisha yao, au kuna vitu walivitoa kama sacrifice. Kuna vitu walivitoa kama sacrifice. Tafuta kwenye Biblia, wako wengi sana. Lakini hata kama si kwenye Biblia, tafuta kwenye mfumo mwingine wa vitabu vya kumbukumbu, alafu chunguza maisha ya hawa watu. Utakuja kugundua walikuwa na maisha ya maombi na walikuwa wana sacrifice ya maisha yao. Watu wa Mungu, nisikize kwa makini, nizungumze na wewe jambo hili. As a believer, kama mwamini, haswa haswa mwamini ambaye unaamini katika Mungu ambaye tunamwamini sisi, lazima ujifunze kuwa na muda, specific time ambayo umeidedicate kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya maombi tu. Kama mwamini lazima ujifunze kuwa na specific time, muda maalum ambao umeutenga kwa ajili ya maombi tu. Huku mbele utakuja kunielewa kwa nini uwe na sababu hii. Nataka yoyote atakayetoka hapa usiku wa leo aelewe kwamba kama mwamini anapaswa awe na specific time ambayo ameidedicate kwa Mungu kwa lengo la kufanya maombi tu. Nikisema ni specific time, lazima iwe ni kwa kila siku. As long as una 12, una 24 hours, as long as Mungu amekupatia masaa 24, lazima ndani ya yale masaa 24 uwe na saa au na muda ambao ni specific time. Nikisema specific time ni muda maalum kati ya siku, kati ya masaa 24 lazima uwe na muda maalum ambao umeudedicate, umeutenga kwa ajili ya Mungu tu, na huo muda ni kwa ajili ya maombi tu. Hakikisha kwenye maisha yako kuna muda ambao umeutenga maalum kwa ajili ya maombi na ni kwa ajili ya Mungu tu. Nikisema ni kwa ajili ya maombi, sisemi kwamba ni muda ambao umeutenga kwa ajili ya kuombea vitu vyako. No. Watu wa Mungu, mara nyingi huwa na spend muda mwingi kwenye maombi.
Na utakuja kugundua kwamba wakati wote nao spend muda wangu kwenye maombi, situmii huo muda kuomba kwa ajili ya vitu vyangu. Muda mwingi au muda nilioutenga kwa ajili ya kuomba, siombi kwa ajili ya vitu vyangu, wala siombi kwa ajili ya watu wengine. Ninaomba, huo muda nimeutenga kwa ajili ya kutaka kuomba kumjua Mungu zaidi tu. Huo muda huwa ninautenga maalum tu, ni kwa ajili ya kutaka kuomba, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji yangu, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji ya dunia, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji ya kanisa, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji ya huduma, sio kuomba kwa ajili ya mahitaji ya familia. No, ni muda ambao nimeutenga maalum kwa ajili ya kutaka kumjua Mungu tu. Wana wa Mungu, I've realized kwamba you can only know God through prayer. Nimekuja kurealize kwamba unaweza ukamfahamu Mungu tu, unaweza ukamfahamu Mungu vizuri kwa kupitia maombi tu. I have realized that the only way, njia rahisi ya kuweza kumfahamu Mungu vizuri ni kwa kupitia maombi. The only way unaweza ukamfahamu Mungu vizuri ni kwa kupitia maombi. Tenga muda maalum kwenye kila siku yako kwa ajili ya kufanya maombi. Tenga muda kwenye siku yako, huo muda ni kwa ajili ya kufanya maombi tu. Udedicate huo muda. Unaweza ukaamua kwamba kila siku saa 6 mchana nimeamua kwamba ni muda wangu wa kufanya maombi tu. Kila siku saa 6 usiku nimeamua ni muda wangu wa kufanya maombi tu. Kila siku sijui saa ngapi, kwa ule muda ambao unauona wewe, udedicate ni muda wako wa kufanya maombi tu. Na hayo maombi sio maombi kwa ajili, I've come to realize kwamba Wakristo wengi au watu wengi wanaomuomba Mungu leo, maombi yao ni Mungu awape vitu tu. Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Wana wa Mungu nisikilize. Kwa kipindi chote nilichofanya huduma au kwa kipindi chote nilichoanza kumtafuta Mungu, nimekuja kugundua kwamba hakuna kipindi kibaya cha kumtafuta Mungu kama kipindi ukiwa na matatizo. Wakristo wengi au watu wengi leo hawana muda maalum wa kumtafuta Mungu. Wanamtafuta Mungu pale ambapo amekuwa amebanwa kwenye kona, pale ambapo ana matatizo tu. Watu wengi wanaomtafuta Mungu leo wanamtafuta Mungu sio kwa sababu wanataka kumtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu kwa sababu ana matatizo tu. Na nilichokuja kugundua ni hiki. Wana wa Mungu, niliwahi kusema tena kipindi cha nyuma kwamba kuna hatari sana pale ambapo utamtafuta Mungu wakati ukiwa na matatizo. Unapomtafuta Mungu ukiwa una matatizo, wakati huo Mungu huwa anajificha na kujifanya kana kwamba haoni. Dedicate your time kwa ajili ya kufanya maombi. Dedicate your time kwa ajili ya kufanya maombi. Unapokuwa mwombaji, nisikilize. Unapokuwa mwombaji, okay, kabla ya kwenda kwenye pointi ngoja nikusaidie tena hili kwamba dedicate muda wako kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kuomba. Ule muda utakao udedicate kwa Mungu kwa ajili ya kuomba, jitahidi sana kuongeza kiwango chako, at least uweze kuspend 1 hour kwenye ule muda. Ongeza kiwango, at least uweze kukaa kwenye lisali moja katika maombi, na sio maombi ya kujiombea wewe. No, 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 no. Sio maombi ya kuombea, maombi ya kutaka kumjua Mungu. Ongeza muda wako, ongeza muda wako, at least uweze kufika 1 hour ukiwa umekaa kwenye maombi tu. Watu wa Mungu, unaweza ukalala hapo chini na usifungue kinywa chako, huku unaomba tu, huku unamtafakari Mungu tu. Dedicate huo muda, alafu ongeza kiwango chako, at least ifike lisali moja una spend kwenye muda, una spend kwenye maombi. Daudi anasema nitakaa kwenye uwepo, nitasubiri kwenye uwepo. Kama unataka kuwa na maisha ya maombi, anza kustudy Zaburi. Utakuja kurealize kwamba Daudi alikuwa ni muombaji mzuri sana.
Soma wale waombaji, anza na kitabu cha Zaburi chote, utakuja kugundua mtu mzuri wa kuweza kujifunza kutoka kwake ni Daudi, alikuwa ni mwombaji mzuri sana. Nenda kwa Danieli, utakuta ni mwombaji mzuri sana. Nenda kwa Ayubu, utakuta ni mwombaji mzuri sana. Kwa hiyo anza kudedicate muda wako kwa ajili ya maombi. Dedicate your time kwa ajili ya maombi. Unapokuwa mwombaji, nisikilize. Unapokuwa mwombaji, manake umeshajijengea ile habit ya kuomba, umeshajijengea ile tabia ya kuomba na umeshatenga muda wako wa kuomba. Unapokuwa mwombaji, huwa unaiita ile roho unayoiomba. Nisikilize, through your prayer. Mungu ninakushukuru. Kwa mfano nimeamua tu kwamba kuwa muombaji mimi, nikaanza, Mungu ninakushukuru, asante Mungu, ninaliabudu jina lako Mungu, ninakutukuza Mungu, wewe ni mtakatifu, you are holy, wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hukumu zako zakaa milele. Unapokuwa muombaji huwa unaiita ile roho unayoiomba, na kama kuwa muombaji unaita ile roho unayoiomba, kuna siku ile roho itakupossess. Nisikilize, kuna siku ile roho unayoiomba itakupossess. Kwa nini nimesema kuna siku? Ni kwa sababu unapokuwa muombaji haimaanishi ile roho inakuja siku hiyo. No. Na ndio mistake watu wengi wanaofanya leo. Kwa kadri unavyokaa kwenye maombi muda mrefu, unaendelea kuiita ile roho unayoiita, ile unayoiomba. Kwa mfano kama nimeomba, kama nimekuwa na ile tabia ya kuomba, sasa ni mwaka wa 10 ninaomba. Kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, ninakuwa ninaiita ile roho ninayoiomba. Kuna siku tu hiyo roho itanipossess. Kunipossess manake ile roho itanimiliki. Ile roho inapokumiliki unapata strength ya kuweza kuzungumza na hiyo roho. Wana wa Mungu, unapata nguvu, roho yako inakuwa na nguvu ya kuweza kuzungumza na ile roho. Kwa unapokuwa na habit ya kuendelea kukaa kwenye maombi, unapoendelea kukaa, hakuna kitu chochote kinachoitwa prayer warrior. Hakuna mtu anaitwa prayer warrior, hakuna kitu hicho. Hiyo ni misemo tu ya huku duniani. Hakuna mtu tunayemuita ni prayer warrior. Hata ungeomba kiasi gani uweze ukawa prayer warrior. Ndio maana mtu anaweza akaja kwenye maombi leo, juhudi yake ya siku moja ikamzidi mtu ambaye ameomba miaka 10. That's why hatuna kitu kinaitwa prayer warrior. Kwa kadri unavyoendelea kuiomba ile roho, ni kadri hiyo hiyo unazidi kuiita hiyo roho. Unapoita hiyo roho, kuna siku tu itakupossess, itakumiliki. Wana Mungu, ukifika kwenye level ya kuwa possessed by spirit uliokuwa unaiomba, ikifika kwenye level ambayo unakuwa possessed by spirit uliokuwa unaiomba, hiyo roho inaweza ikabadilika kuwa kitu chochote kile unachokiwish. Hiyo roho inaweza ikabadilika kuwa kitu chochote kile unachokiwish. Kwa nini? Kwa sababu imekupossess. Ndio maana waombaji wengi hawana sababu ya kujiombea tena wao wenyewe. Vile vitu wanavyoviwish. Kwa mfano, nimekuwa mwombaji kwa muda mrefu kiasi kwamba huyo Mungu ninayemuomba akanipossess, akanimiliki. Na moja kati ya tamanio langu ni labda kumiliki gari au kuwa na uchumi mkubwa. Ile roho yenyewe inabadilika na kuwa vile vitu nilivyokuwa ninavitamani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mimi kupata vile vitu nilivyokuwa ninavitamani kutokana na ile roho imenipossess. Ile roho imenitawala, imenimiliki. The more, kwa kadri unavyoendelea kuspend muda katika maombi, ni kadri hiyo hiyo unavyozidi kuiita hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Na kama ni kadri hiyo hiyo unazidi kuita hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, kuna kipindi hiyo roho itakupossess. Ikikupossess unakuwa na nguvu kwenye roho yako.
Ukiwa na nguvu kwenye roho yako, unakuwa na uhalali au uhakika wa kuweza kuzungumza na hiyo roho. Wana wa Mungu, nimesema kuzungumza na roho, it need a power, inahitaji strength katika roho. Ili uweze kuzungumza na roho, unahitaji uwe na nguvu pia katika roho. Okay. Tunapofanya maombi yale yanaitwa ni maombi ya vita. Nisikilize, kuna vitu tunavyofanya hatuvijui. Tunapofanya maombi yale tunayaita ni maombi ya vita. Unasikia mtu fulani anakuambia kwamba tunafanya maombi ya vita au maombi kama tunaofanya hapa kwenye page kila siku, yale ni maombi ya vita. Kinachotokea kila mara unapofanya yale maombi ya vita kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa unazalisha miili ya kiroho. Muombaji yoyote yule atakayekuwa anafanya maombi ya vita, maombi ya vita ni haya maombi ya deliverance, tuseme hivyo. Kwa mfano, niachie, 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 ninakataa kila roho inayonifuatilia, ninakataa sijui roho ya umaskini, ninakataa sijui nini. Kwa kadri unavyotamka vile vitu kiroho, unaposema niachie, kiroho unazalisha mwili wa kiroho unaosema ni unaoitwa niachie. Kwa kadri unavyoendelea kuzungumza ule mwili na roho yako ina nguvu, huwa ule mwili unaendelea kuwa ni mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakristo wengi wamezalisha vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho kupitia maombi ya vita, alafu kwa sababu hawakutaka kufanya mwendelezo wa yale maombi ya vita, wameacha ile miili ya kiroho aliyoizalisha kwenye ulimwengu wa roho imebaki tu ina hanging. Maombi ni rumu ya vita ambayo sisi wa Kristo au sisi waamini tunapaswa kuingia kwenye hiyo room kila siku. Nisikilize watu wa Mungu nilichokisema. Maombi ni rumu ya vita ambayo sisi wa Kristo au waamini tunapaswa kuingia kwenye hiyo room kila siku. As a believer, unapaswa uingie kwenye rumu ya vita inayoitwa maombi kila siku kwa ajili ya kufanya vita. Kila siku as a believer unapaswa kuingia kwenye room ya vita inayoitwa maombi, na unapaswa uingie huko kila siku. Pale Dodoma nilisema jambo hili, kujisifu kwetu au kujisifu kwetu kama Wakristo au kama waamini hakuko kwenye taito zetu, hakuko kwenye majina yetu, hakuko kwenye vile vitu tunavyovipossess. Ukisikia mtu yoyote yule anakuambia ni muamini au ukasikia mwamini anajisifu, kujisifu kwetu kama waamini hakuko kwenye vile vitu tunavyovimiliki, hakuko kwenye zile taito zetu, hakuko kwenye sijui yale majina yetu. No, kujisifu kwetu kuko katika zile siri tunazozifahamu. Nisikilize, kujisifu kwetu kuko katika zile siri tunazozifahamu. Wana wa Mungu, mtu yote anayefahamu siri ni mtu mwenye nguvu sana, na mtu huyo ana haja ya kujisifu. Yoyote yule atakayejisifu leo ajisifu kwa sababu ya siri anazozifahamu. Kama kuna siri ninayoifahamu na wewe hauifahamu, hiyo siri ndio itakao kuwa inanipa mimi nguvu. Hiyo siri ndio itakao kuwa inanipa mimi nguvu. Kila mara nisikilize, kila mara tunapoendelea kukaa kwenye maombi, kila mara tunapoendelea kukaa kwenye maombi, tunaendelea kuzifahamu siri nyingi za kwenye ulimwengu wa roho na siri nyingi za watu.
Kumbuka nimesema kujisifu kwetu hakuko katika vile vitu tunavyovimiliki, wala hakuko katika title zetu, majina yetu. Kujisifu kwetu kuko katika zile siri tunazozifahamu. Yoyote yule anayefahamu siri leo ni mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Maisha yenyewe niliwahi kukwambia ni siri. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayefahamu siri, mwenye siri, kuna kitu anakifahamu yeye tu, huyo mtu ana haja ya kujisifu, ana uwezo wa kujisifu. Kwa kadri unavyoendelea kukaa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, ni kadri hiyo hiyo unaendelea kufahamu siri nyingi za maisha, siri nyingi za watu. Kwa hiyo muda ule unaospend kwenye maombi unakupa kuelewa vitu vingi ambavyo watu wengine hawavielewi. Muda unaoendelea kukaa kwenye maombi unakupa kuelewa vitu vingi ambavyo watu wengine hawavielewi. Sikiza watu wa Mungu, nizungumze kitu hapa. Maombi ni ufunguo wa kufungua milango ya kiroho. Nisikilize. Maombi ni funguo za kufungua milango ya kiroho. Hii pointi ni ya muhimu sana uisikilize na uielewe. Kila mara unapofanya maombi, kuna milango mingine, kuna milango unaifungua kwenye ulimwengu wa roho. That's why kuna milango mingine kwenye maisha yako ita remain closed mpaka utakapoamua kuanza kufanya maombi au mpaka utakapoamua kuwa muombaji. Watu wa Mungu, kuna milango mingine kwenye maisha yako itaendelea kubaki ikiwa imefunga mpaka siku utakapoamua sasa, okay, nimeelewa kwamba maombi ni funguo za kuweza kufungua kwenye milango ya kiroho. Sasa kwa sababu maombi ni funguo za kuweza kufungua milango ya kiroho, acha sasa nianze kuingia kwenye maombi. Kuna milango mingine kwenye maisha yako itabaki ikiwa imefunga mpaka utakapoamua sasa kuwa muombaji. Na utakapoanza kuwa muombaji, hiyo milango itafunguka. Ndio maana kuna vitu vingine unaviombea kwenye maisha yako, hivyo hiyo milango haitafunguka. Wana Mungu, chochote kile unachokitaka kije kwenye maisha yako. Kipindi cha nyuma nilisema lazima kuna mlango wa kukipitisha. Milango mingine inafunguka kwa maombi. Na maombi sio kwamba yanafungua milango yote ya kiroho. Kuna milango mingine haitafunguka kwa maombi. Kuna milango mingine itafunguka kwa presence. Kuna milango mingine itafunguka kwa sadaka. Kuna milango mingine itafunguka kwa maelekezo. Kwa hiyo maombi ni funguo za kufungua baadhi ya milango ya kiroho. Kama maombi ni funguo za kufungua baadhi ya milango ya kiroho, alafu mlango huo wa kwako unapaswa kufunguka kwa njia ya maombi, wewe hujaomba, ina maana mlango huo uta remain closed, utabaki ukiwa umefunga mpaka utakapoamua kuwa muombaji. Mpaka utakapokuwa muombaji. Na nimesema maombi, watu wengi wanakosea hapa. Nimesema maombi ni funguo za kufungua baadhi ya milango ya kiroho. Iko hivyo watu wa Mungu. Kuna vitu vingine hutavielewa mpaka utakapoanza kuomba. Kuna vitu vingine kwenye maisha yako unavitafuta hutavipata mpaka utakapoanza kuomba. Watu wengi wanafikiri kwamba maombi yanaleta vile vitu wanavyovitaka. No, nimesema maombi ni ufunguo. Maombi ni ufunguo wa kukusaidia kufungua kwenye mlango wa milango ya kiroho. Fikiri hivi. Kwa mfano, kuna kipindi niliwahi kufundisha hili somo la milango. Nikasema mlango ni kizuizi kati ya maisha ya mtu na kesho yake. Mlango ni kizuizi kati ya maisha ya mtu na kesho yake, au na hatima yake, au na kitu fulani anachokitaka. Kwa mfano, unataka kutoka dimension moja kwenda dimension nyingine. Nisikilize, unataka kutoka dimension moja ya kimaisha kwenda dimension nyingine ya kimaisha. Lazima hapo katikati kwenda dimension hii nyingine kuna mlango. Nimesema maombi ni funguo za kufungua milango ya kiroho. Kwa mfano, Unahitaji kazi, alafu kazi hiyo, mlango huo wa kazi utafunguka kwa funguo inayoitwa maombi. Unahitaji kazi, alafu mlango huo wa fungua kazi utafunguka tu pale ambapo utakuwa ni muombaji, kwa sababu kuna milango mingine ya kiroho haitafunguka mpaka utakapoanza kuwa muombaji. Okay, nikaanza kuombea eneo la kazi kwa sababu nimeelewa hilo lango la kazi litafunguka tu pale ambapo nitaanza kuomba. Okay. Lango kufunguka haimaanishi umepata kile kitu kilichoko huko ndani. Kwa mfano, kutoka chumba hiki, hii rumu yangu ya maombi niliyopo sasa, nikitaka kwenda rumu inayofuata, kuna mlango uko hapo. Huo mlango ulioko hapo, nimeelewa kwamba huo mlango utafunguka tu kwa mimi kuwa muombaji. Kwa hiyo nitakapoanza kuomba, huo mlango wa kwenda room nyingine utafunguka. Utakapofunguka, utaniruhusu kwenda kwenye hiyo room ambayo mlango wake ulikuwa umefunga huo. Ufunguo wake ni mimi kuomba. Nitakapokwenda kwenye hiyo room, haimaanishi kwamba vile vitu vilivyoko kule nina uwezo wa kuvichukua kwa sababu nimeomba tu, au kwa kuendelea kuomba nitavichukua. No, milango mingine inayofunguliwa kwa maombi ni ili uweze kwenda kwenye hiyo room au kwenda kwenye hilo jambo, uone hivyo vitu kwa undani zaidi na uelewe ni nini kimefanyika. Sijui kama hii point nimeeleweka vizuri. Sijui kama hii point nimeeleweka vizuri. Sijaelewa kama hii point nimeeleweka vizuri. Ndio maana waombaji wengi wanaomba wao wakifikiri kwamba kwa kufanya maombi vile vitu wanavyovitaka vitakuja. No, wakati mwingine maombi ni funguo ya kufungua kwenye milango ya kiroho. Ule mlango unapofunguka, unaona tu kwenye hicho chumba kuna nini na kuona kuna nini, sio kwamba umechukua. Ule mlango unafunguka tu kukuonyesha vile vitu unavyoviombea. Kwa hiyo kuna processes zitakazofuata, kuna processes zitakazofuata ili kuweza kuchukua vile vitu vilivyoko kwenye ule mlango uliofunguka. Nimecommunicate na mtu au nimezungumza kitu? Sijui kama nimecommunicate na mtu au nimezungumza kitu. That's why hata wakati mwingine baada ya kuomba kuna kitu ambacho ulikuwa hukioni vizuri. Sasa baada ya kuanza kuomba, unakiona kile kitu vizuri. Kukiona vizuri maanake huo mlango umefunguka. Mlango kufunguka haimaanishi kwamba umekuja kwako, hicho kitu kimekuja kwako. No, maombi ni funguo tu. Kwa mfano, nitakapotaka kutoka hapo nje, nikavunja ukuta hapa, nikivunja ukuta nikiingia upande wa pili, kuna vitu nitavikuta huko. Kilichonisaidia kuvunja ukuta ni maombi. Ni kukuta vile vitu haimaanishi kwamba nimevibeba. Kwa wana Mungu, don't be confused. Maombi sio kwamba yanakuletea vitu, yanakusaidia kufungua tu milango kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya kufunguka, kuna instruction, kuna information zitakazokuja. Ndio maana pale Iringa siku moja, kuna siku niliwaambia kile kitakachofuata baada ya maombi, instruction, maelekezo utakayopewa baada ya maombi ndio yataamua kile unachokiombea kije au kisije. Instruction baada ya maombi. Instruction baada ya maombi. Kwa sababu sawa, vitu vingine unavyoviombea Mungu ameshaviweka wazi, ameshaviweka clear, ameshakuonyesha clear, kwa sababu huo mlango ulikuwa umefunguka na ulikuwa umefunga na ukafunguka kwa njia ya maombi. Baada ya kufunguka, kwa mfano nina kabati kwenye room hiyo. Ili kuenda kwenye hiyo kabati, nimegundua kwamba kuna milango iliyo kwenye hiyo kabati, na nikagundua kwamba hiyo milango itafunguka kwa njia ya maombi tu. Nikaanza kuomba, ile milango ikafunguka. Baada ya milango kufunguka kwa njia ya maombi, nikakuta kwenye ile kabati kuna suti nyingi, kuna nguo nyingi. Kuziona zile nguo haimaanishi kwamba nimezichukua. Haimaanishi kwamba nimezichukua. Kwa maombi ni funguo za kuweza kufungua baadhi ya milango kwenye ulimwengu wa roho. Pale Dodoma pia niliwaambia jambo hili. Mara nyingi we know, tunaelewa kwamba jina la Yesu na damu ya Yesu vina nguvu sana.
Na yoyote yule anayelizungumza hilo jina litaleta matokeo. Mara nyingi jina la Yesu halitakuwa na nguvu kwako kama sio muombaji. Hata ukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, pepo toka, hata toka kama sio muombaji. Mara nyingi, moja kati ya sababu kubwa, nisikilize, moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanatumia jina la Yesu na jina la Yesu halina nguvu kwao ni kwa sababu watu hao sio waombaji. Jina la Yesu linaweza likawa na nguvu kwako na una uwezo wa kulitumia pale ambapo utakuwa ni muombaji tu. Nimezungumza pointi nyingi sana, nilitamani kuziona kwenye comment ili nione kama tuko sawa. Okay. As long as unaishi hapa duniani, unahitaji kuwa na nguvu kwenye nafsi yako. As long as unaishi hapa duniani, unahitaji kuwa na nguvu kwenye nafsi yako. Yoyote yule ambaye anaishi duniani anahitaji kuwa na nguvu kwenye nafsi yake. Ieleweke jambo hili. Wewe ni roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Kuna vitu vingine, nisikilize watu wa Mungu, huwa nazungumza revelations ambazo huwa natamani zikusaidie sana. Na wakati mwingine huwa sitamani tu kuzungumza, huwa natamani uweke kwenye matendo hiki ninachokizungumza kitakusaidia sana. Wakati ukiwa hapa duniani, kuna vitu vingi utakavyokabiliana navyo vitakusababisha ukose nguvu au uzimie. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali, anayezimia wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Mithali anatuambia anayezimia, anayekosa nguvu, anayezimia wakati wa taabu, anayezimia wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Haipingiki wana wa Mungu, haipingiki wana wa Mungu. Kipindi chote utakachokuwa hapa duniani, kuna vitu vingi utakavyokumbana navyo ambavyo vitahitaji uwe na nguvu. Sizungumzii nguvu kwenye roho yako, huku kwenye roho yako nitakuja baadaye. Vitahitaji uwe na nguvu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa yuko hapa, ghafla akaletewa taarifa, tuseme labda ni mama ameolewa, yuko kwenye ndoa labda mwaka wa 6 au mwaka wa 8. Ana watoto wawili na mume wake, anamwamini mume wake sana, mume wake hajawahi kuchiti wala hawana shida yoyote ile. Ghafla akaletewa taarifa kwamba mume wako ameonekana gesti leo majira fulani saa fulani. Alafu aliyeleta hiyo taarifa akamletea na picha kwenye simu, akamwambia kama uamini hawa hapa. Akaonyeshwa ile picha ya mume wake akiwa labda gesti na binti fulani. Mtu huyu kama hana nguvu kwenye nafsi yake, anaweza akazimia na akafa, au akafanya maamuzi ambayo yasingepaswa kufanyika kabisa. Kiwango cha nguvu za Mungu ulizonazo kwenye nafsi yako, nisikilize, kiwango cha nguvu za Mungu ulichonacho kwenye nafsi yako kinategemeana na muda uliospend kwenye maombi, kinategemeana na ile time, ule muda uliokaa kwenye maombi. Watu wa Mungu nisikilize nilichokizungumza, nimezungumza point kubwa sana. Kiwango cha nguvu za Mungu ulichonacho kwenye nafsi yako kinategemeana na muda wako uliotumia kwenye maombi. That means muda unaotumia kwenye maombi unaamua, muda unaotumia kwenye maombi unaamua uwe na nguvu za Mungu kiasi gani kwenye nafsi yako. Kuna vitu vingine Mungu amekuahidi. Kwa mfano, Mungu amekuahidi utapata ndoa. Mungu amekuahidi utaoa, utaolewa. Mungu amekuahidi kwamba huduma yako ni kubwa sana. Mungu amekuahidi kwamba utapata kazi, lakini hujui muda wake.
Ule muda wa kusubiria inahitaji uwe na nguvu za Mungu kwenye nafsi yako. Kwenye Isaya anasema vijana watachoka, wazee watachoka, lakini wamngojao Bwana wataongezewa nguvu. Unahitaji kuwa na nguvu za Mungu kwenye nafsi yako ili kuweza kusubiri promises za Mungu, ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Nafsi yako inahitaji kuwa na nguvu za Mungu za kutosha ili kuweza kusubiria vitu vile ambavyo Mungu ameviahidi na bado havijatokea kwenye maisha yako. You need a power of God in your soul. Na it is not in your spirit, it is in your soul. Nafsi yako inahitaji kuwa na nguvu moja ili kuweza kukabiliana na mikiki mikiki, matatizo ya maisha. Niliwahi kusema kumtafuta Mungu sio kwamba kumtafuta Mungu au kutembea na Mungu sio kwamba hutapita kwenye matatizo. Kutembea na Mungu au kumtafuta Mungu sio kwamba mambo hayatakuwa mabaya. Niliwahi kusema kutembea na Mungu inamaanisha utaona mengi, utaona vijana wanakufa, watoto wanakufa, utaona matatizo huku na huku. Maandiko yanatuambia Naomi akatembea na Mungu kiasi kwamba akaona mambo mengi. Kutembea na Mungu kwa muda mrefu utaona mambo mengi mabaya, na ili kuweza kukabiliana na hayo mambo mengi mabaya inahitaji uwe na nguvu za Mungu kwenye nafsi yako. Kiwango cha nguvu za Mungu kilichoko kwenye nafsi yako kinategemeana na ule muda unaotumia kukaa kwenye maombi. Ule muda. Na nikisema muda unaokaa kwenye maombi, simaanishi kwa mfano simaanishi unaomba kwa lisaa. Muda manake umekuwa muombaji kwa muda gani? Umekuwa muombaji kwa muda gani? Una miaka mingapi kwenye maombi? Una miezi mingapi? Simaanishi kwamba ninaweza kuomba lisaa moja au masaa mawili. No, una muda gani? Ile lifetime yako ya maombi ikoje? Itaamua kiwango cha nguvu za Mungu kilichoko kwenye nafsi yako kikoje. Watoto wangu wa kiroho wengi wananifahamu hapa. Mimi ni mtu ambaye I don't care wakati wote. Hata ukinieleza kitu kikubwa kiasi gani, sio kwamba sikei, kwamba sijali matatizo yako. No, ninajali, lakini huku ndani ninaona tu ni tatizo. Ninaelewa tu ni tatizo, lakini haliniumizi. Nitakachokifanya nitatafuta revelation kwa Mungu. Kwa kuna wakati mwingine ifike mahali roho yako ielewe tu kwamba hili ni tatizo, tunapaswa kukaa na kutulia na kumuuliza Mungu. Muda wa maombi. Muda wa maombi nimesema. Nionyeshe watu wadhaifu katika nafsi, wadhaifu katika roho. Wana wa Mungu, kuna majaribu mengine hutayashinda mpaka uwe, kuna majaribu mengine hutaweza kuyashinda. Kuna majaribu mengine hutaweza kuyashinda mpaka uwe na nguvu za kutosha za Mungu kwenye nafsi yako. I'm telling you. I'm telling you. Kuna majaribu mengine utaendelea kuanguka kwenye hayo majaribu mpaka utakapokuwa na nguvu za kutosha za Mungu kwenye nafsi yako. Na hizo nguvu zinatengenezwa tu kwa kuwa mwombaji. Maombi ni njia ya kudownload vitu kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ni njia ya kudownload vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kadri unavyoendelea kuomba, kwa kadri unavyoendelea kuomba, ni kadri hiyo hiyo utaendelea kupata vitu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukitaka kuprove hili, amua kuomba kwa labda 1 hour leo. Baada ya kuomba 1 hour, lala usiku, utaona vitu utakavyoviona. Maombi ni njia ya kudownload vitu kwenye ulimwengu wa roho. Usione watu tunakaa kwenye revelation hivi, tunajua muda tunao spend kwenye maombi. Tunajua maombi ni njia ya kupata revelations. Watu Mungu nisikilize. Mara nyingi kukosa maombi kuna kusababisha uwe mkavu katika roho, dry in the spirit. Mara nyingi unapokuwa sio mtu muombaji, labda ulishaanza kumuomba Mungu, ulishaanza kumjua Mungu, unapokosa maombi au unapoacha kuomba kabisa, unapokata ile season ya kuomba, mara nyingi kukosa maombi kuna kufanya uwe mkavu katika roho. Kuwa mkavu ni kuwa dry. Kuna moment unaweza uka experience hili kama ulishakuwa ni mtu wa rohoni wa kutosha, kwa sababu sijui nazungumza na watu wa level gani hapa. Kama ulishakuwa ni mtu ambaye umeshajizoeza kuomba sana, alafu ghafla ukaacha ile kuomba, kuna time itafika utajisikia ni mkavu katika roho, uko dry, uko mkavu kabisa, uko rohoni mkavu kabisa katika roho. Wana wa Mungu, kuwa mkavu katika roho ni hatari sana, na watu wengi mnapita kwenye hali hiyo. Kuwa mkavu katika roho ni ile hali sasa ulishakata maombi, hata uwezo wa kuomba tena una, ni kama umekuwa attacked. Hilo eneo lako la maombi limekuwa attacked. Hata ukijaribu kuomba unakuwa mzito. Ulishaanza hata wakati mwingine unashuka chini, unaomba hata masaa mawili matatu, ghafla unashangaa sasa ile hali ya kuomba ni inakata. Huna huo uwezo wa kuomba tena. Wakati mwingine hata ukisikia huku ndani kutaka kuomba, ukijaribu kuomba unashindwa. Tunasema umekuwa dry in the spirit. Wana wa Mungu, ni hatari sana unapokuwa dry, unapokuwa mkavu katika roho. Unapokuwa mkavu katika roho, unaruhusu mashambulizi kwenye roho yako. Unaruhusu mashambulizi kwenye roho yako. Mara utaanza kuona ataki hizi zinakuja, matatizo haya yanakuja. Mara zote unapokuwa mkavu katika roho, unaruhusu mashambulizi kwenye roho yako. Alafu ukiendelea kuacha hiyo hali, yani utajikuta huko kwenye matatizo ambayo hakuna mtu anaweza akayaondoa tena hayo matatizo. Yani kama ume realize, umegundua kwamba nimeanza kuwa mkavu katika roho, inapaswa unyanyuke kama nabii kichaa, uanze kuomba, yani ujilazimishe uombe tena, urudi kwenye hali yako ya maombi, kwa sababu unapokuwa dry katika roho unaruhusu attack, mashambulizi katika roho, na unaporuhusu ataki katika roho yako, vitu vingi vinaweza vikatokea visivyo vyema katika maisha yako. Ishara mojawapo ya kuweza kukuonyesha kwamba umekuwa dry, umekuwa mkavu katika roho ni loneliness, upweke usioelezeka. Wakati mwingine unaweza ukawa una kila kitu, you have everything, na vitu vingine hata hivyo ambavyo hauna, sio vitu vinavyoweza vikakusababisha ukawa mtupu kiasi hicho, unajisikia mpweke sana. Dalili mojawapo ya kuelewa kwamba nimekuwa mkavu katika roho ni pale ambapo unaanza kujisikia mpweke, yaani unajisikia huelewi ni nini umekosa, hujielewi, unakuwa loneliness. Unaisikia ile emptiness ndani. Asubuhi nimezungumza point moja kubwa sana ambayo ni mistake ambayo waombaji wengi wanaifanya. Watu wengi wanaomuomba Mungu leo wanamuaddress Mungu kwenye level ya flesh, ya mwili. Watu wengi wanaomuaddress Mungu leo, wanaomuomba Mungu leo, utasikia Mungu shuka, Mungu shuka, Mungu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu ashuke kutoka wapi? Niliwahi kusema Mungu alishakaa kwenye kiti chake na hana mpango wa kutoka tena kwenye hicho kiti leo hata milele. Hana mpango wa kushuka kutoka tena mbinguni. Badala yake sisi tunaomuomba Mungu ndio tunapaswa tuwe ascending, tuinuliwe, roho yetu iinuliwe mpaka ifike kwenye level ya Mungu. Tunapoomba hatuna kipindi cha nyuma nimesema, asubuhi nimesema wakati wa Adam, Mungu alikuwa na kawaida ya kushuka na kuzungumza na mwanadamu, lakini baada ya dhambi ile kawaida Mungu aliondoa Na sasa badala ya Mungu kushuka kuzungumza na mwanadamu, mwanadamu yoyote yule anayetaka kuzungumza na Mungu lazima yeye aweze kupanda kwenye roho mpaka amkute Mungu, aweze kumapproach Mungu kwenye level ya uungu. Mungu shuka kwa ajili ya tatizo hili, shuka kwa ajili ya hitaji hili, hata kaa shuke. Wewe ndio unapaswa, asubuhi nimesema uende kwenye ile level ya Mungu, uweze kumapproach Mungu kwenye ile level yake mpaka akubaliane na hilo jambo. Usimshushe Mungu chini. Hakikisha kwenye na you can only do that. You can only do that when you pray on the Spirit. Utakapoomba katika roho, utakapoomba kwa roho, utakapoomba katika roho ndiyo njia pekee ya kuweza kuaddress ulimwengu wa roho. Nimesema asubuhi, don't waste your tongue, don't waste your words. Usipoteze maneno yako, usipoteze maneno yako kwa kuomba katika mwili. Kila mara unapoomba, omba katika roho ili uweze kuapproach ulimwengu wa roho. Usipoteze maneno yako, omba katika roho. Watu wengi wanaomba katika mazoea, wanaomba katika mwili hivi, katika mwili tu. Yeah, kuna hii point ya kuwa dry katika roho nimeona imewasumbua watu wengi sana. Naona watu wengi wana comment hii point ya kuwa mkavu katika roho. The only way sasa, kama tayari umejigundua kwamba umekuwa dry katika roho, njia pekee, mkavu, unajisikia ni mkavu hata kuomba uwezi tena, njia pekee ya kuweza kutoka kwenye hiyo, kwa sababu tayari uko kwenye magereza ya kiroho, njia pekee ya kuweza kutoka hilo eneo na kurudi kwenye ile level yako ya uombaji ni praying in the ni kuomba kwa, ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndiko kutakako kusaidia tu. Kunena kwa lugha ndiko kutakako kusaidia tu. Kunena kwa lugha ndiko kutakako kusaidia tu kutoka kurudisha ile hali yako ya kawaida na kutoka kwenye ile hali ya ukavu. Watu wengi hawaelewi siri hii ya kunena kwa lugha. Yes, kati ya watu ambao umesikia nikizungumza sana juu ya kunena kwa lugha ni mimi. Kwa nini huwa nazungumza sana kwa habari ya kunena kwa lugha? Ni kwa sababu watu wengi wanaonena kwa lugha wamekaririshwa. Kunena kwa lugha yenyewe, ili neno kunena kwa lugha tu lenyewe lina maana fresh. Kunena kwa lugha, yeah, kwa wale ambao pengine wamefundishwa au wamejaribu kuchunguza chunguza au Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha yenyewe ni fresh. Maanake ile ni fresh, ile inaitwa ni fresh tongue au fresh anointing. Kwa hiyo huwezi kila siku rapa pa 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 rapa pa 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 pa, ni fresh, ile ni fresh anointing, ile ni fresh anointing. Ni fresh anointing. Kwa hiyo watu wote walio stuck au waliokuwa dry katika roho, njia mojawapo ya kuweza kujikwamua kwenye hilo eneo ni kuanza maombi ya kunena kwa lugha. Ile inaitwa ni fresh anointing. Fresh anointing. Unahitaji kuwa na muda wa kutosha kuomba. Unahitaji kuwa na muda wa kutosha kumtafuta Mungu. Unahitaji kuwa na muda wa kutosha kuomba. Kuna masomo mengine hutaweza kuyafundisha yote na kuyaeleza yote na kueleza vyote unavyotaka kuvieleza watu wakuelewe. You cannot tell it. You cannot tell it. Wana wa Mungu, na once umeamua kuwa muombaji, nisikilize. Once umeamua kuwa muombaji, the only way unaweza uka-approach anointing ya Mungu au nguvu za Mungu ni kupour out your spirit, your heart and your body into that spirit. Njia pekee unaweza ukazipata nguvu za Mungu kwa urahisi sana. Kwa urahisi sana. Ndicho kitu Yesu alichokifanya wakati alipofufuka. Alipofufuka anakutana na Petro na wale wanafunzi wengi, anakutana na wanafunzi wengine, Petro hakuwepo. Wakati anakuja Petro akawa yupo. Mara ya pili anakuja Petro yupo. Anasema njooni mnishike shike, kamata makovu yangu, angalia kule nilikochoma misumari, mjue ni mimi. Alikuwa anaonyesha wana wa Mungu the njia rahisi. Hii siri imenisaidia sana. Hii siri imenisaidia sana, nisikilize. Njia rahisi ya kuweza kuapproach anointing ya Mungu au kuugusa upako wa Mungu, ile nguvu ya Mungu ikakugusa haraka sana. Unapokuwa mwombaji, pour out your spirit, pour out your soul, your body, your heart. Weka kila kitu wazi kwa Mungu. Weka kila kitu wazi unachokifahamu kuhusu wewe kwa Mungu. Kila kitu, usifiche kitu chochote kile kwa Mungu. Pua, viweke vyote wazi. Ficha wanadamu, usiwaambie wanadamu, mwambie Mungu vyote vyote. Uwanja mzuri wa kujieleza, uwanja mzuri wa kujieleza. Pour your wound, eleza vile vitu vinavyokuumiza, yale majeraha yako yaeleze kwa Mungu, yaweke wazi, mwambie Mungu jeraha hili limesababishwa na huyu, ili pour it out kwa Mungu. Hiyo njia itakusaidia sana. Kwa karibu miaka 8, wakati ninaokoka huku nyuma, ile miaka 8 yote sikuwahi kuomba ombi lingine lolote lile. Hata kanisani walikuwa wakitangaza maombi, siombi ombi lolote lile. Mimi niliwaambia hivi, nilipookoka ile miaka 8, nilipookoka ile miaka 8, kati ya watu waliopata neema kumtafuta Mungu ni mimi. Nilimtafuta Mungu ambaye siwezi nikaeleza namna nilivyomueleza, nilivyomtafuta. Lakini ndani ya miaka 8 yote, ndani ya miaka 8 yote, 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 miaka 8 yote, nilikuwa na ombi ambalo naweza nikasema ni moja tu. Nilikuwa na kawaida, nilikuwa nimejitengea muda, ndio maana nikakwambia tenga muda wako wa kuomba. Nilikuwa nimejitengea muda kuanzia saa 3. Mimi nilikuwa na kawaida ikifika saa 12 jioni lazima niwe ndani, saa 1 lazima niwe nimelala. Kwa hiyo nilikuwa nimetenga muda kuanzia saa 2 mpaka saa 7 usiku nitalala hapo chini, ninalia kwa Mungu, machozi yananitoka. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma nikakwambia kati ya watu ambao ninafikiri wana spirit ya kati ya roho iliyo ndani ya wanawake na mimi iko ndani yangu ni mimi. Yaani nilikuwa ninalia sana, ninalia, ninamwambia Mungu nimekosa, nisamee, nimekosa. Hata kama kuna katatizo kadogo kako, mimi nilikuwa natafuta ni dhambi gani imefanyika, nimekosa Mungu nisamee, nimekosa Mungu nisamee. Wana wa Mungu, nimeona Mungu akiachilia nguvu zake kwa wingi, kwa sehemu kubwa kwangu, kwa sababu tu nilikuwa na pour out my heart. Ninaangalia, si blame mtu, sihangaiki na mtu, najua hata kama sina kazi leo kuna kosa lipo. Nilikuwa nalia na Mungu tu. Pour out. Mimina roho yako kwa Mungu, jieleze kwa Mungu. Kuna siku ya kipindi cha nyuma niliwahi kuambia usijieleze kwa watu, jieleze kwenye ulimwengu wa roho. Ficha vitu vyako vyote kwa watu, lakini njoo jieleze kwenye ulimwengu wa roho. Alafu kuna usisahau jambo hili. Kuna vitu vingine wakati unaviombea utasikia Roho Mtakatifu anakuambia tolea sadaka. Wewe fanya, fanya, just do it. Mimi vitu hivi vimenisaidia sana na natamani na wewe ufike kule nakotaka kufika. Anza maisha yako ya maombi tena leo. Kama watu wa Mungu, watu wengi ambao Mungu alishaanzisha system ya maombi ndani yao. Nimesema usimuombe Mungu kwa sababu ya matatizo. Usiku utakapoanza kumwomba Mungu kwa sababu ya matatizo, hutaka umuone, hataonekana. Mungu huwa ana kawaida ya kujificha wakati wa matatizo. Daudi anasema kwa nini kujificha wakati wa taabu yangu? Wewe mtafute Mungu, ng'ang'ana na Mungu kwa sababu unajua ni Mungu. Ng'ang'ana na Mungu.
Sasa ukipata nafasi, labda unafuatilia huduma kama hii, ukasiku ukakuta kwamba kwenye huduma kama hii tunashughulikia tatizo kwa njia ya maombi na hilo tatizo linakuhusu, join kwenye yale maombi sasa, anza kuomba. Lakini maombi yako binafsi yawe ni wewe kujifunua kwa Mungu. Mungu nitakase, Mungu nisafishe, Mungu nioshe, nimetenda dhambi, nisafishe. Pour out your spirit to God. And if you can do that, ninakupa uhakika ukiweza kufanya. Anyway, nilisema hivi kipindi ni kama wiki mbili au moja imepita, nikasema muda ambao unaweza ukamjua Mungu vizuri ni labda miaka 10, labda miaka 10. Almost kama unaweza ukatembea na Mungu kwa muda wa miaka 10, ndio sasa unaweza ukaelezea kwamba Mungu huyu namfahamu hivi, na unaweza ukaeleza tu kwa kile kipengele chako, kwa sababu unavyomfahamu Mungu wako sio mimi ninavyomfahamu. Mtumishi mwingine anavyomfahamu, yeye anamfahamu kwa kile kipengele chake tu. Kwa hiyo ndani ya miaka 10, ukiweza kukomaa ndani ya miaka 10, kama Mungu akukupa neema hiyo, ndio sasa unaweza ukamweleza huyo Mungu wako uliyemfahamu kwa eneo hilo, na watu wakakuelewa. Nimefurahi kuzungumza na wewe usiku wa leo. Nafikiri nilichokupatia kwa sehemu ya leo pia kinakutosha. Mungu akinipa tena neema, nitazungumza tena na wewe. Wakati mwingine nitazungumza tena na wewe. Endelea kuomba pia kwa ajili yangu. Natamani sana kuzungumza na wewe kila siku, kila siku. Wewe ni shahidi kwamba tangu ule muda nilipozungumza na wewe mpaka hapa nilipofika, kuna kakitu umekasikia huku ndani. Kuna kakitu umekasikia huku ndani. Kuna hali pia imebadilika huku ndani. Sasa imagine kama tungepata nafasi ya kuzungumza kila siku. Watu wengi mngekuta hata sasa hivi mmeshanipita kwa utumishi. Kwa sababu ujue wakati mwingine wewe uhitaji kustruggle sana. Kwa sababu mimi tayari nilisha struggle kwa ajili yako. Mimi kama sitakuwa mchoyo, napaswa kukupatia kile kitu nilichokifahamu mimi, ili sasa wewe ukichukue. Hauhitaji kutumia nguvu kubwa tena sana. Hauhitaji kutumia tena nguvu kubwa sana ili kutafuta kile kitu ambacho mimi nilisha kitafuta nikakifahamu. Kwa mimi kazi yangu ni kukupatia wewe kila siku. Maandiko yanatuambia kwenye Mhubiri ni heri kukaribia na kusikia, kwa sababu kile ninachokifahamu ndicho nitakachokupatia wewe. Kwa endelea kuomba. Mimi natamani, tamanio langu kubwa na Mungu anafahamu ndani yangu, tamanio langu kubwa ni watu wote wamjue Mungu hata zaidi ya kwangu. Mimi nitajisifu nikipita huko mtaani nikasikia Anita sasa hivi ni mtu ambaye anamueleza Mungu sana. Mulumba, sijui Neema, sijui Ndina, sijui MC nani, sijui Joyce, sijui nani. Ni watu ambao wanamueleza Mungu kwa sehemu kubwa sana. Mimi nitajisifu kwa sababu nitajua watoto wangu sasa wamemjua Mungu. Watoto wako wakisifiwa, ni wewe unasifiwa pia. Kwa endelea kuomba kwa ajili yangu pia. Mungu aendelee kutoa neema, niendelee kuzungumza na wewe. Nikishindwa kuzungumza pia kile ambacho nitaendelea kutoa kikusaidie pia. Kikusaidie pia. Nikusihi pia, kamata sadaka yako usiku wa leo. Kamata sadaka yako usiku wa leo kwa hiki nilichokizungumza. Vitu vingine pia vina wewe vichukue kwa njia ya sadaka. Kamata sadaka yako. Ngoja kabla ya sadaka nizungumze kitu hiki. Pointi hii ni kubwa sana, nisikilize. Kabla hujaondoka nisikilize, nikupe pointi hii. Watu wa Mungu, nimezungumza kitu kikubwa sana, na kama una masikio umesikia, na kama una macho pia umeona nilicho, ni kikubwa sana. Usitake kuchukua vitu vya Mungu kirahisi rahisi. Usitake kuchukua vitu vya Mungu kirahisi rahisi. Tuna shida moja ya kanisa leo, nisikilize. Tuna shida moja ya watu wanaomtafuta Mungu leo. Tuna watu wenye uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, lakini wasielewe wafanye nini na hiyo sauti walioisikia. Hivi kuna mtu amesikia kitu nilichokizungumza? Maandiko yanatuambia watu hawa wana masikio lakini hawasikii. Watu hawa wana macho lakini hawaoni. Sio kwamba hawasikii, wanasikia, lakini kuelewa wafanye nini na kile walichokisikia.
Watu wengi sana wanaomtafuta Mungu leo, hata wanaokwenda kwenye semina, kwenye mikutano, wanaokwenda sijui kanisani, tuna watu wengi sana wenye uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu leo, wenye uwezo wa kusikia, lakini hawaelewi wafanye nini na kile walichokisikia. Na matokeo hayapo kwenye kusikia, matokeo yako kwenye kufanya sawasawa na kile ulichokisikia. Matokeo yako kwenye kufanya sawasawa na kile nimesema tuko na watu wengi leo wenye uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, lakini hawana uwezo wa kutambua ni nini wafanye juu ya kile walichokisikia. Matokeo hayako tu kwenye kusikia. Iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji wa neno. Ukisoma ile Mathayo 13 ni habari ya mpanzi. Alipanda mbegu, watu walisikia kabisa. Yesu anakuja kutoa ule mfano, anasema walisikia, lakini shetani akaiba kile kitu walichokisikia. Ile Mathayo 13 ni habari ya mpanzi, kasome. Utakuta Yesu anasema kwamba alipanda mbegu njema. Lile mbegu anasema ni neno. Watu wanalisikia lile neno, lakini lilipoingia moyoni lilikuwa halina mizizi. Wana wa Mungu, wakati mwingine neno kama hili umelisikia, ili likae huko ndani, shetani asiliibe, shetani asiliibe, lazima ulipandie mbegu, lazima ulitolee sadaka. Wakati mwingine pia nilisema Wakristo wengi hawajui kuchunga sadaka zao. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 12, Mwanzo 15, maandiko yanatuambia Ibrahim alipotoa sadaka, njiwa, tai wakaja wanakula ile mizoga. Walipokuwa wanakula ile mizoga, walipokuwa wanakuja wanakula ile mizoga, Ibrahimu akawafukuza. Wana wa Mungu, chochote utakachokisikia na kitaleta baraka kwako, ni juu yako kuendelea kukichunga kwa njia ya sadaka ili kisichukuliwe. Shetani hataruhusu ukafanyie pia kazi ulichokisikia. Okay. Mungu akubariki sana. Kama pia uko sadaka sio changizo. Sadaka sio changizo. Sadaka ni kama unaelewa, sio changizo. Mungu akubariki sana. Kama unasema mtumishi, niliwahi kuwapa siri hii nikawaambia wakati nakwenda kanisani, kipindi hicho wakati nakwenda kanisani, mtumishi akifundisha nikiona hiki kitu kimeni, au unaona kabisa mtumishi ana anointing, ana nguvu, nilikuwa naenda na sadaka, tunasema Mungu nipe sehemu ya roho iliyo ndani yake. Mimi natoa sadaka, lakini huku ndani kuna kitu nimekizungumza. Kama hata sadaka yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Umezungumza na mimi Mungu kwa habari ya maombi na umuhimu wa maombi. Ninachokuomba Mungu ni kila mmoja aliyeko hapa, I release the spirit of prayer. Ninaachilia roho ya maombi kwa kila mmoja aliyeko hapa. Ninaachilia impartation ya roho ya maombi kwa kila aliyeko hapa. Baba, ninatuma roho wako mtakatifu wa maombi. Ninaachilia roho ya maombi kwa kila mmoja aliye kwenye kusanyiko hili, awe nje ya nchi au ndani ya nchi, kwa sababu hakuna mpaka katika roho. Usiku wa leo ninaachilia roho ya maombi. Roho Mtakatifu, ninakutuma kwa ajili ya watu hawa. Kamata mioyo yao kwa ajili ya maombi. Kamata fahamu zao kwa ajili ya maombi. Atamia mioyo yao, ni weka mzigo wa kuomba ndani yao. Wale waombaji ambao wamesha kwenda kwenye level, Mungu wakamate tena usiku wa leo, waongeze bidii katika maombi. Ni katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru, nisaidie kusema amen. Mungu akubariki. Kama umejiandaa kutoa sadaka, 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Kama umejifunza kitu pia, watu wakiwa wanatoa sadaka na wewe ukiwa unatoa sadaka, niandike kwenye comment nisome umejifunza nini, umeelewa nini.
Unaweza ukatoa sadaka yako. Hiyo ni namba ya M-Pesa 0764205871, 0764205871. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Kama unatoa sadaka unaweza ukaendelea kutoa. Tukitoa nafasi kwa watu kutoa sadaka, unaweza ukaendelea kucomment kwenye comment chini. Umejifunza nini? Umeelewa nini? Uko tayari kufanyia kazi ulichojifunza? Karibu nizungumze na wewe. Niombe pia wale walioahidi kwa ajili ya semina zile, watoe michango yao. Wale wote waliokuwa wameahidi kwa ajili ya semina, kama hujatoa ule mchango wako, ni wachache sana wametoa, tukao tumeshindwa kwa mfano Dodoma nimesema tumeshindwa kufanya ile semina kwa sababu michango ile haijakamilika bado. Mwanza mpaka sasa wale walioahidi ni mmoja tu ametoa. Dar es Salaam pia waliahidi wengi, sina kumbukumbu nzuri ya waliotoa kwa Dar es Salaam. Arusha pia waliahidi ametoa mmoja. Mungu akubariki sana, nimebarikiwa sana na somo la leo. Barikiwa sana mtumishi, niko tayari kufanyia kazi nilichojifunza. Nimesema pia tukitoa nafasi kwa watu kutoa sadaka kwa namba iliyowekwa hapo 0764205871, M-Pesa jina Emmanuel. Unaweza ukaendelea kuzungumza na mimi juu ya ulichojifunza leo. Usikubali kwenda kwenye nyumba ya Mungu mikono mitupu. Maandiko yanasema wewe jiunganishe tu kwa imani kwa njia ya sadaka. Asante Yesu. Nimejifunza kujiachilia kwa Mungu. Ninaomba neema iwe juu yangu. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kumbuka pia tunaendelea na zoezi lile la kuchangia semina kwa ajili ya mikoa tofauti tofauti. Kwa ukiguswa pia kusapoti semina hizi, usisite kufanya hivyo. Kuna siku moja tulifanya changizo hapa, tukaona karibu mikoa mitatu ilifanikiwa kuchangia, lakini wale watu waliochangiza, waliotoa zile ahadi hawajakamilisha ahadi zao. Usisahau pia kama uko mkoa wowote ule na mnaweza mkajiarrange kama kikundi au wewe mwenyewe ukasema nitachangia gharama za, mkasema au ukasema tunachangia gharama za kuendesha semina kwenye mkoa wetu. Mnaweza mkajiarrange na mkawasiliana na mimi. Nairobi pia kama uko hapo, uko Nairobi, tunaweza tukapata kibali hivi karibuni tukafanya semina Nairobi. Kuna watu pia wamejitokeza wanaandaa semina hii, tumepata kibali. Tanga lini baba Isidori? Isidori ndio ninalosema hapa. Mnaweza mkajiarrange mkoa wowote ule. Geita lini baba? Ndio ninachozungumza hapa jamani tu. Semina lini baba Mwatanga? Ndilo ninalolizungumza hapa, kwamba mnaweza mkajiarrange, au hata wewe mwenyewe kama Mungu ameweka mzigo huo ndani yako, mkasema au ukasema, baba niko tayari kuandaa semina kwenye mkoa wangu, au tuko tayari kuandaa semina kwenye mkoa wangu, mkanishirikisha, alafu tukaona ni nini cha kufanya. Uko tayari manake kwa zile gharama, kwa sababu hizi semina zina gharama. Tumepata pia watu wa nchi mbalimbali sasa wanaandaa. Kwa hiyo pia kuna vitu tunasubiri vikae sawa. Wale ambao tayari wana Iringa, tujitahidi jamani. Na njia rahisi pia, kwa sababu wengi hapa hatujuani tumetoka wapi.
Nilisema unaweza ukaniandikia message kwamba nitachangia kiasi fulani. Jamani watu wa Tanga, naomba tuandae semina mkoani kwetu. Huyu ni Isidori Justin. Nilisema njia rahisi pia kwa sababu wengi hatujuani hapa. Unaweza ukaniandikia message kwenye namba hiyo hiyo ya 0764205871, ukaniandikia message ya WhatsApp, ukaniambia niko sehemu fulani, nitachangia kiasi fulani, nitaomba kukutana na wenzangu, alafu tutaona ni wangapi wamekuja wa mkoa wako au wa nchi uliopo, alafu nikakuunganisha nao mkajua ni nini cha kufanya. Matarajio yangu au kiu yangu pia ni kufanya semina kote dunia nzima. Neema ya Bwana imefunuliwa, neema ya Bwana iletao wokovu imefunuliwa kwa mataifa yote. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Wale watu wa Dar es Salaam na Mwanza pia siwaoni hapa. Tujitahidi tumalize. Wale watu wa Dar es Salaam na Mwanza tujitahidi tumalize lile changizo letu. Semina hizi ziko karibu sana. Tujitahidi tumalize mchango wetu ule ili tusikwame kwenye hizi semina. Wale walioahidi pia wamalizie. Na kama pia hujaahidi unahitaji kuahidi, niandikie message. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe hapa usiku wa leo. Nikuache chini ya mkono salama, mkono wenye nguvu. Mungu aendelee kukutunza. Mungu aendelee kukubariki. Endelea kufuatilia. Wanawake, tunakamilisha yale maombi yetu ya siku 11. Sina uhakika ni lini, lakini tunakadiria kesho tutakwenda siku ya 7. Endelea kuomba pia, Mungu aendelee kuachilia mafunuo ya haya maombi. Endelea kuomba. Na wewe pia unayefuatilia ukurasa huu, share na watu wengine. Nimeona watu wengi wakifunguka wakisema, kwanza kuna mtu alinitumia message DM leo. Anasema alionyeshwa maombi ya kazi na rafiki yake akayafanya siku moja. Akayafanya siku moja. Baada ya kufanya siku moja, kesho yake akaitwa interview. Baada ya interview akapata kazi. Kwa hiyo julisha wengine pia, huwezi ukajua Mungu anamlenga nani. Wewe julisha tu mtu, mwambie fuatilia maombi kwenye ukurasa fulani, fuatilia masomo. Wana wa Mungu, masomo yamewasaidia watu wengi sana. Maombi yamewasaidia watu wengi sana. Julisha tu mtu mmoja, wawili, watatu, rafiki zako, ndugu zako, itawasaidia, watajifunza. Wakati mwingine mtu atapita, mtu atasoma, atajifunza. Baba, mimi ni balozi wako mzuri sana. Yes, tunahitaji ambassadors. Be a good ambassadors. Mahali unaona kitu kizuri na unaona kabisa ulisaidika, be a good ambassadors. Hatuna ambassadors wa Kristo duniani. Hakuna kitu kinaniuma kama kuona pages za watu wa dunia zikiwa na mtu ana followers milioni 3, milioni 5. Where sisi wa Kristo tuko wapi? Watu wa Mungu tuko wapi? Kwa hiyo hii kazi inanipa kazi sana. Bado sijawafikia wale watu ambao na Mungu anataka niwafikie. Japokuwa anayetoa mafunuo ni Mungu na anayeleta watu wa kuyasikiliza hayo mafunuo ni Mungu. Kwa hiyo ndio anajua ni nani anataka wasikilize na analeta watu gani. Japo sisi pia tunaweka juhudi zetu.
Dakika 2-3 tena niruhusu. Naona watu wana comment bado. Nina hiyo ni natoa tena dakika 2 ni kuruhusu uondoke. Mimi huwa natuma maombi yako kuwaombea, lakini umwambie tulie semina Kahama wagumu sana. Okay, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninatuma malaika kwenye kila kituo mlikolala, kwenye kila nyumba mlikolala. Malaika hao wakasimame kwa ajili ya ulinzi katika jina la Yesu.